Habari za leo mabibi na mabwana, na tena nakukaribisha katika kipindi cha Jenerali Online, na huu ni mwendelezo wa makala ambazo zimeandikwa huko nyuma na zimekuwa zikisomwa na hivi karibuni zitakuwa katika mfumo wa kitabu na utaweza kuzisoma, lakini kwa sasa hivi nakupa vionjo tu vya baadhi ya mambo ambayo nimeandika huko nyuma. Na hii ni makala iliyochapishwa tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2018, na kichwa chake kilikuwa ni haki ni msingi wa amani, na haki ni kwa wote kokote bila ubaguzi. Nayo inazungumzia kwanza inazungumzia ile dhana ya Msamaria mwema ambayo Bwana Yesu Kristo aliwaeleza Wayahudi wakati ule huko Galilaya. Mfano ule aliotoa wa Msamaria mwema ni mtu wa aina gani? Kama mnakumbuka wale waliosoma kidogo Biblia, ni kwamba aliulizwa Bwana Yesu na wanafunzi wake alivyokuwa akizungumza juu ya kumpenda jirani yako, na akaulizwa, Bwana, tueleze jirani yangu ni nani? Na Bwana Yesu akatoa mfano wa Msamaria mwema. Sasa Msamaria ni mtu ambaye katika jamii ya Kiyahudi alikuwa akidharaulika sana, si mtu wa kutarajiwa kwamba atatenda jambo lolote jema. Na sisi tunajua katika makabila yetu yako makabila ambayo yanaona makabila mara nyingi ya jirani kabisa madogo madogo, wanaona kama vile ni watu wa hovyo hovyo tu, hawa washenzi washenzi, hawana thamani kubwa sana. Na hivyo ndivyo wakionekana Wasamaria kama kabila la ndani ya Yudea, lakini walikuwa wanaonekana kama vile hawajastaarabika sawasawa, hawajaelimika labda kama watu wengine, na hawana uungwana ule ambao unatarajiwa kuonyeshwa na mtu ambaye ana malezi mazuri, ana tabia njema, labda amesoma kidogo, anajua sheria za Musa sawa sawa. Lakini alipopatwa shida mtu wa kabila la Wayahudi akapigwa na majambazi barabarani, akaporwa mali zake, akaachwa pale barabarani, kandoni mwa barabara kama mtu ambaye anakufa. Walipita watu wakaona mtu ameumizwa, yuko hoi bin taabani, yuko anakaribia kufa, lakini wote waliopita pale, Mafarisayo, Masadukayo, watu wanaojifanya wanaabudu Mungu sana, ni waongofu, wakamwona na wakampita. Kwa nini? Kwa sababu hawamjui, hawamtambui, si ndugu yao, si mtu ambaye ana jina na sura yake hawaijui. Wakajipitia wakienda zao bila kujali kumhami mtu ambaye ameumizwa na yuko katika hali mbaya sana. Lakini akapita Msamaria, yule mtu wa hovyo hovyo ambaye hatarajiwi kutenda mema, akamwona, akashikwa na huruma, akaenda akamchukua pamoja na madamu damu yake yale, akampeleka mpaka kwenye hoteli au nyumba ya wageni, akamtafutia wauguzi, wakaja kumwangalia vidonda vyake na majeraha aliyokuwa nayo, wakamtibu, akamlipia malazi na chakula na akaondoka zake. Sasa Bwana Yesu ndio akawauliza wale wafuasi wake, je, katika watu wote hawa waliopita kando ya yule mtu ni nani ni jirani yake huyu bwana aliyeumizwa? Bila shaka ni yule Msamaria, na yule aliyeumizwa ni jirani wa yule Msamaria. Kwa hiyo nimetoa mfano huu kwa sababu mara nyingi tunaona watu wakihamasika sana kutenda wema kwa sababu Na kutetea haki pale tu ambapo haki zile zilizovunjwa labda zinamgusa yeye mwenyewe au zinamgusa mtu mwingine aliye karibu yake, ndugu yake, rafiki yake, shemeji yake, baba yake, babu yake, au mtu yeyote ambaye wanajuana naye, wanamjua. Na nasema hivi kwamba wema ni ule unaotendwa bila kujua ni nani unamtendea. Na wema ni ule unaotenda kama watu hawakuoni wala huonekani kwamba unatenda wema. Unatoa mchango kwa watu waliofiwa, waliopatwa na maafa labda ya tetemeko la ardhi, au wameumizwa kwa maporomoko ya ardhi, au ni mafuriko, au ni nzige, au ni ukame, watu wanapatwa na njaa, huwajui, lakini unatoa ulichonacho kwa sababu unaamini kwamba wale ni binadamu kama wewe na wanastahili kusaidiwa. Kwa hiyo unatoa, hutaki sifa wala hutangazi, lakini unajitoa kile ulichonacho, unachangia kuhudumia watu ambao wamepatwa na madhila yote yale. Na naandika katika makala hii kwamba marehemu Marijani Rajabu, alikuwa akiitwa Jabali la Muziki, aliwahi kuimba wimbo ndani yake akasema kwenye watu 10 binadamu mmoja. Na nikamwambia Marijani, hapana, ungesema kwenye binadamu 10 mtu mmoja, kwa sababu binadamu ni sote, lakini ndani ya binadamu kuna wale wenye utu na wako binadamu ambao hawana utu. Ni kwamba sote ni watoto wa Adam na Hawa, lakini utu ni wachache sana. Wanaweza kuitwa kwamba ni watu wana utu, au wanavyosema watu wa Afrika Kusini, watu wenye ubuntu. Manake ni watu binadamu wenye utu. Kwa nasema hivi, na tuwe basi badala ya kuwa binadamu tu kwa sababu ni utu, tuwe watu badala ya kuwa binadamu peke yake, kwa sababu ni utu peke yake unaotutofautisha sisi na hayawani. Hayawani kwa maana ya wanyama. Utu unatutaka tuwatendee wenzetu hata tusiowajua, kama vile ambavyo tungependa sisi wenyewe tutendewe na wenzetu hata kama hawatujui. Kumtendea wema mtu unayemjua ni jambo jema, lakini inawezekana wema huo umetokana na jinsi unavyomjua huyo unayemtendea wema. Inawezekana huyu unayemtendea wema ni ndugu yako au rafiki yako, la sivyo usingetenda wema uliotenda. Huo ni wema wa bei kidogo, kwa sababu kwa maana moja, huo ni wema unaojitendea wewe mwenyewe, kwa sababu unamtendea ndugu yako au mtu unayemjua. Wema unayemtendea mtu usiyemjua unayo thamani kubwa zaidi, kwa sababu hapo unatenda wema kwa ajili tu ya kutenda wema na si kwa sababu ndugu yako au rafiki yako anahusika na wema huo unaoutenda. Ndiyo hasa hasa maudhui ya makala hii, na kama umependa basi share, like na weka comment zako ili na mwenzako aweze kunufaika. Asante sana.
Cause this life is AB, you blind, I make you see. You got a tongue, what else you need? They feed you dirt, so them body pluck and grit your teeth. If you shy, I show you how to go and pet your peeves. Cause this life is AB, you blind, I make you see.